Rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti dakika 27 baada ya saa 12 asubuhi ndani ya Jambo Kenya. Mie ni Melodysinzore, Mama Polisi Battle Royale. Gazeti la Daily Nation linakuambia kila mmoja anavutia upande wake. Hiyo jana The Right Honorable Raila Amolo Odinga akafanya mkutano kule Kamkunji. Alipokwenda kule akazungumza yake, lakini pia Rais Ruto the previous day juzi alikuwa amezungumza na bado amebaki pale pale. Sikia. Alipofika Raila Odinga alisema, "We ask our people to say no to the UDA regime. This regime and its unfortunate and unfair policies must be resisted and the resistance starts today. Mimi na watu wangu, tena watu wangu na waombeni kwamba tukatae uongozi huu wa Rais Ruto, tukatae uongozi huu kabisa." Rais Ruto naye akazungumza, "I want to tell them to forget about any handshake. The government is not going to be blackmailed to serve the interest of a few people and their families." Rais Ruto naye akasema wala siogopi, bring it on like it's hot. Anasema serikali yangu haitoruhusu swala zima la handshake katika tu kuwanufaisha watu wachache na familia zao. Anasema twende twende sana, twende twendete, liwe liwalo na liwe liwalo, liwalo na liwe, lakini sitolegeza kamba na sitoruhusu serikali yangu kutingizwa na watu wachache na familia zao. Ni maneno ya Rais Ruto. Wanapelekana sana. Swali ni je, nani atakuwa wa kwanza kulegeza kamba? Ukurasa wa 6 na 7 gazeti la Daily Nation. Wale ambao ni wafanyikazi wa serikali watakuwa wanatabasamu wakielekea zao kwenye benki, manake wanapata nyongeza ya mshahara haswa kwa upande wa marupurupu ya nyumba. Pay boost for civil servants after review of allowances. Kwa unaambiwa especially wale ambao wako kwa job group K, mfano tu na uko Nairobi, marupurupu yako ya nyumba yanaongezwa hadi shilingi ngapi? 16,000. Back page. Wafanyikazi wa serikali, hizi ni taarifa za kuwafanya mtabasamu, almaarufu civil servants. Unaambiwa kwamba marupurupu yao yameangaliwa upya na SRC na kwamba wameongezewa marupurupu yao, jambo ambalo ukiliangalia mwisho wa kwisha ni mshahara umeongezwa. Wafanyikazi wa serikali watatabasamu. Soma taarifa hizo kikamilifu ukurasa wa nyuma. Namalizia na ukurasa wa pili. Msijiweke njaa mkakosa kula eti mnajaribu kufanyaje kuwa na inaitwaje ile ku reduce weight, eti mnapunguza miili, kujaribu kuwa fit. Utafiti ambao umefanyika kule Marekani unasema sio lazima ukose kula. Kula mara nyingi lakini kidogo kidogo. Kula mara tena na tena lakini kidogo kidogo.
Kazi ya headline ni hayo ya baba Raila's bombshell. Sitachimba zaidi, Melody ameshakula akamaliza sahani. Kwa hivyo ya Kamkunji yako kwa ukurasa wa 6, 7 na 8 Standard. Lakini tuzamie ukurasa wa 10. Unakumbuka Cherera 4? Sasa basi vikao vinaandaliwa kuchunguza yaliyojiri Bomas kwenye uchaguzi uliopita, na taarifa ni kwamba mashahidi wameanza kumwaga mtama. Wanasema Cherera 4 plotted polls run off, kwamba wao walitaka turudi tena uwanjani, walitaka kwamba kwenye uchaguzi uliopita kusiwe na mshindi. Ndio maana Cherera 4 wakang'atuka mbio mbio kwenda press conference. Kisa na maana walitaka takwimu zisipendelee baba, zisiwe upande wa baba wala Ruto, warudi tena uwanjani, lakini hayakuwa. Soma waweza kujua mengine yaliyojiri kwenye vikao hivyo, kuchunguza kilichojiri Bomas wakati uchaguzi wa mwaka uliopita. Ni ukurasa wa 10. Nazamia ukurasa wa 5, kunazo taarifa. Mahakama imeruhusu benki kuendelea kutoza ushuru kwa pesa ambazo tunatuma na kupokea kupitia simu zetu za mkononi. Court allows bank to resume charges on mobile cash transfers. High Court in Nairobi yesterday lifted orders barring banks and mobile service providers from effecting money transfer charges. Wajua kwamba walikuwa wamesema ngoja kwanza, Central Bank, ngojeni kwanza, msianze kukatakata watu ati malipo ya kutuma na kupokea hela. Lakini sasa mahakama High Court jana imesema benki na mobile companies waendelee kutukata, kwa hivyo tutalipia zaidi. Hayo kwenye ukurasa wa 5, soma mengi ni Standard.